Leo tunaenda kujifunza somo linalohusu mtazamo. Hii ni sehemu ya pili ya mwendelezo wa somo lililopita ambao tulijifunza kuhusiana na winning attitude, na leo tunaenda kuangalia kwenye nafasi ya pili au sehemu ya pili ya somo hili. Mtazamo kama mtazamo, katika kipindi kilichopita tulijifunza kwamba mtazamo pia unajengwa na vile ambavyo mtu unafikiria, yale mawazo ambayo mtu unafikiria. Kama ambavyo kitabu cha Mithali kinasema, afikirivyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Vile ambavyo unajiona, vile ambavyo unajitazama, inakutengenezea mtazamo, na huo mtazamo una affect, unaathiri maisha yako. Kwa hiyo vile ambavyo unajiona, vile ambavyo unajifikiria, vile ambavyo unajitazama, inaamua sana nini unakuwa kwenye maisha yako. Unakuwa vile ambavyo unajiona, unakuwa vile ambavyo unajitazama. Mtazamo wako ulio nao juu ya maisha yako unaamua maisha yako. Mtazamo wako ulio nao juu ya kila kitu unachokifanya inaamua mafanikio yako. Leo tutaenda kuangalia upande wa mawazo mabaya au mtazamo mbaya, kwamba mtazamo mbaya unajengwa na mawazo mabaya, au tutumie neno zuri hasi, negative thought. Kwa hiyo tunaenda kuangalia namna ambavyo mawazo hasi yanaweza kuathiri maisha yako, kwa sababu mawazo hasi yanatengeneza mtazamo ambao una madhara negative, una madhara hasi katika maisha yako, na hivyo huwezi kuona mafanikio katika maisha yako. The question is, are we governed by the negative or positive thought? Hebu tujiulize, maisha yetu yako governed na positive au yako governed na negative thought? Jaribu kutafakari kwamba je, maisha yako unayoyaishi yako governed na negative thought, mawazo hasi, au positive thought, mawazo chanya? Kwa sababu kama maisha yako yanaendeshwa na mawazo negative, na mawazo hasi, manake hautapata matokeo mazuri kwenye maisha yako, utakuwa na matokeo hasi kwenye maisha yako. Na kama maisha yako yanaongozwa na positive thought, maana yake utapata matokeo positive katika maisha yako. Katika hii dunia ambayo imejaa changamoto, hii dunia ambayo imejaa misukosuko, hii dunia ambayo imejaa mambo mengi, inahitaji nidhamu kubwa sana kuweza kuwaza positive, kwa sababu mazingira ambayo yanatuzunguka, mazingira ambayo tunayaishi, changamoto ambayo tunaishi yanatengeneza thinking pattern yetu, yanatengeneza namna gani tunafikiria. Kwa hiyo hata kama upo kwenye situation mbalimbali, kwenye hali mbalimbali, kwenye changamoto mbalimbali, inachukua nidhamu ya ziada, self discipline, kujilazimisha, kujitune, kufikiria positive. Ndio maana ninakukumbusha kwamba lazima ujue kwamba yale mawazo negative yana athari negative kwenye maisha yako, lakini yale mawazo positive yana athari positive katika maisha yako. Lakini kuwaza positive katika hii dunia ambayo tupo saizi ni kitu ambacho unahitaji kujifanya, kukitengeneza, kujifunza, kwa sababu hakuna mazingira ambayo yatakutengenezea kuwaza positive. Kwa hiyo kuwaza positive ni kitu ambacho unatakiwa uamue kukifanya na kiwe sehemu ya maisha yako. Hata ukipitia hali zozote, hata ukipitia hali ngumu zozote, unajituni mwenyewe kufikiria chanya, kwa sababu kile unachokifikiria kinajitengeneza kwenye maisha yako. Ndio maana Apostle Paulo, Mtume Paulo anasisitiza katika kitabu cha Filipo, wa Filipi 4:8, Philippians 4:8, kwamba mambo yote yaliyo mazuri, mambo yote yenye staha, yoyote yenye sifa njema, ikiwapo jambo zuri lolote, yafikirini hayo. Manake yale mambo ambayo ni positive yafikirini hayo. Kwa nini tuyafikiri hayo? Kwa sababu hayo ndiyo yatatokea katika maisha yetu. Sio rahisi kufikiria mambo positive muda wote. Sio rahisi kuwaza positive muda wote, kwa sababu mambo mengi yanatusukuma kufikiria negative. Ni lazima uanze kuanzia leo kujua kabisa kwamba kile ambacho unakifikiria kinatengeneza mtazamo wako.
Na kikitengeneza mtazamo wako kinaathiri maisha yako. Kila siku tunapata taarifa nyingi za kutukatisha tamaa. Kila siku tunapitia hali nyingi za kutukatisha tamaa. Lakini wakati huo huo pia inatakiwa tufikirie vizuri, tufikirie positive, tufikirie chanya hata kwenye hayo mazingira ya kukatisha tamaa. Kwa nini? Kwa sababu tunachotaka kukiona ndicho kinatakiwa tukifikirie. Kwa nini? Tunachokifikiria kinatengeneza mtazamo wetu, na mtazamo wetu unatengeneza maisha yetu. Kwa nini tuzuie sasa? Leo tuangalie kwa nini tustopishe negative thought. Kama nilivyosema, mawazo hasi lazima yatakuja tu. Yatakuja na kuja na kuja, lakini be traffic of your thought. Wewe ndo uamue mawazo gani yanakaa na mawazo gani yanaondoka. Just be traffic of your thought. How to stop negative thought? Why you have to stop the negative thought? Because negative thought affect your attitude. It affects your winning attitude. How do you stop them? Kwa sababu mawazo negative yatakuja tu, kama nilivyosema. Tunatakiwa tustopishe mawazo hasi. We are supposed to stop negative thought. Why? Number one, negative thinking limits God. Mawazo ambayo sio chanya au mawazo hasi yanamwekea Mungu mipaka. Watu wengi hatumuoni Mungu katika maisha yetu. Kwa nini? Sio kwamba Mungu hafanyi kazi, sio kwamba Mungu hatendi, sio kwamba Mungu hajidhihirishi. Hapana, kwa sababu tumemwekea mpaka Mungu. Tumemwekea mpaka Mungu namna gani? Kwa sababu ya mitazamo yetu. Mitazamo yetu imeathiriwa na mawazo yetu negative, mawazo yetu hasi. Hivyo ni lazima ujue madhara ya negative thought ambayo yanaathiri your winning attitude, kwa sababu cha kwanza yanampwekea Mungu mipaka. Ukiwaza haiwezekani, haitakuja kuwezekana. Lakini Biblia inasema kwa mwanadamu haiwezekani, lakini kwa Mungu inawezekana. Na pia Biblia inasisitiza yote yanawezekana kwake yeye aaminie. Na kuamini kunaanzia wapi? Kunajengwa kwenye mitazamo yetu, kunajengwa kwenye mawazo yetu. Hivyo unapowaza mawazo negative, if you have a negative thinking, you limit God. Tafakari, ni jambo gani unatamani umuone Mungu katika maisha yako? Ni eneo gani ambalo unatamani Mungu ajidhihirishe katika maisha yako? Kabla hujaanza kusema Mungu hajibu maombi, kabla hujaanza kusema Mungu hakuangalii, angalia kwanza, what do you think about that thing? Ni kitu gani unafikiria kuhusiana na hilo jambo? Ni kitu gani unafikiria kuhusiana na hilo jambo? Do you have a positive or negative thought on that thing? Ni una mawazo positive au negative juu ya hilo jambo? Hapo ndipo tunapoanzia kuuona mkono wa Mungu. Mungu anatamani afanye kazi na wale wampendao, wale ambao wanawaza vile Mungu anawaza. Biblia inasema, ninajua mawazo ninayowawazia ninyi ni mawazo ya amani, ni mawazo mazuri, ni mawazo positive. Hivyo kama Mungu anatuwazia mawazo positive, hivyo lazima na sisi tujiwazie mawazo positive, kwa sababu Mungu anafanya kazi na wale wampendao, wale ambao wanafikiri vile anavyofikiri, wale ambao wanaona vile ambavyo wanaona, wale ambao wanasema vile ambavyo wanasema. Hivyo if you have a negative thinking, you limit God. Don't limit God. If you want to see God in your life, you want God to manifest himself in your life, change your thinking pattern. Stop thinking negative. Acha kufikiria negative na utamwona Mungu kwenye hilo jambo. Je, ni kwa habari ya biashara yako unafikiria nini? Kwa habari ya taaluma yako unafikiria nini? Kwa habari ya ndoa yako unafikiria nini? Kwa habari ya watoto wako unafikiria nini? Kwa habari ya miradi yako unafikiria nini? Kuhusu kesho yako unafikiria nini? Stop thinking negative and you are going to see the hand of God upon your life. Tukiangalia mfano katika Biblia, unawakuta wale waliotuma kupeleleza nchi ya ahadi.
Walivyorudi wale wapelelezi 12, wengi wao walisema maneno ambayo ni kinyume. Waliogopa, wakaingiwa na hofu, mtazamo wao ukawa ni negative, ukawa ni mtazamo ambao sio mtazamo wa kushinda. Lakini kuna watu wawili ambao ni Caleb na Joshua ambao walifikiria tofauti. Ukisoma kitabu cha Kutoka 13 ukaendelea hata Kutoka 14 utaona hii habari vizuri. Lakini wale walivyoyaona yale watu katika ule mji wakaona kama wenyewe walikuwa kama panzi. Huo ni mtazamo. Vile unavyojiona ndivyo unavyokuwa. Vile unavyojiona ndivyo watu wanavyokuona. Naongea na mtu hapa. Vile ambavyo unajiona ndivyo watu wanavyokuona. Huwezi kuonekana kwa watu zaidi ambavyo wewe unajiona. Mtazamo wako unakutengenezea sura. Mtazamo wako unakutengenezea muonekano. Mtazamo wako unakutengenezea namna ambavyo watu wanakuona. Wale watu wakajiona kama mapanzi. Najua wewe utajiona panzi katika jina la Yesu. Wala katika maisha yako utajiona mdudu katika jina la Yesu. Change your thinking pattern. If you want to see God in your life, you want God to manifest himself in your life, stop thinking negative. If you think negative, you limit God. Hakuna muujiza hapo utaotokea katika maisha yako. Hakuna jambo litaotembea katika maisha yako. Ni nini unafikiria juu ya maisha yako? Kwa sababu hicho unachofikiria ndicho kitakachokuwa. Lakini ukifikiria mawazo yanayomvutia Mungu, mawazo positive yanayomvutia Mungu, Mungu atajidhihirisha katika maisha yako. Number 2, why you should stop negative thought. Kwa nini uyazuie mawazo hasi? Negative thinking limits your potential. Mungu ameweka viwekezo mbalimbali ndani ya kila mwanadamu. Kila mwanadamu ana kitu ambacho Mungu amekiweka ndani yake. Lakini ule mtazamo wako negative, yale mawazo yako negative, vile ambavyo unajitazama mwenyewe yanaweza kukuzuia kuwa kile ambacho Mungu alitaka uwe. Mungu anataka uwe mtu fulani. Kuna viwekezo, kuna potentials ambazo ameziweka ndani yako. Kwa nini huzioni hizo potential zikijidhihirisha? Ni kwa sababu wewe mwenyewe unajifikiria negative. Kwa hiyo negative thinking yako, negative thought, yale mawazo hasi unayokuwa nayo yanakifukia kile kitu ambacho Mungu amekiweka ndani yako. Yanafukia potentials ambazo Mungu ameziweka ndani yako. Hivyo ni hatari sana kuwa na negative thinking, kuwa na negative attitude, kuwa na mtazamo ambao ni hasi, unazuia viwekezo vyako. Na ili uweze kuishi katika hii dunia ni pale ambapo unaanza kutumia potential zako. Ndio maana nampenda sana Dr. Myles Munroe, Mungu aendelee kumsaidia huko aliko, apumzike kwa amani. Aliandika kitabu chake kimoja sema Maximizing Your Potential. So the first you have to discover your potential. After discovering your potential, you have to maximize your potential. But negative thinking ina limit your potential. You cannot maximize them. Sometimes even you cannot discover them. So it's better to stop thinking negative about yourself. Acha kujifikiria negative mwenyewe. Anza kufikiria positive, kwa sababu inakusaidia vile viwekezo ambavyo Mungu ameviweka ndani yako vinaanza kudhihirika, vinaanza kuonekana, vinaanza kutokea, na unamuona Mungu katika maisha yako. Unajionaje? Unajifikirije? Haleluya. Haleluya. Number 3, why you should stop negative thought. Kwa nini uyazuie mawazo hasi? Negative thinking keep you from enjoying life. Most of the people, they don't enjoy life simply because of the negative thinking. Wanafikiria has, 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 has. Kwa hiyo you won't enjoy life if you are thinking negative. Kwa sababu yale mawazo hasi yanakuzuia, yanakufanya uwe mnyonge, yanakufanya usijione kama mtu, yanakufanya usijione thamani yako, yanakufanya usijione. Na kuenjoy maisha kunakuja baada ya kujua thamani yako.
Lakini negative thinking, negative thought zinakuzuia kujijua thamani yako, uanze kuishi sasa. Kwa unajikuta huishi, unashindwa kuenjoy, unashindwa kuyafurahia maisha ambayo Mungu amekupa. Na Mungu alivyoitengeneza hii dunia, alitamani tukae na tufurahi na tuenjoy. Lakini kitu ambacho kinazuia watu kuyafurahia maisha ni mawazo yao ambayo yameaffect mtazamo wao. Hivyo wana mawazo ambayo ni hasi, wana mawazo negative kuhusiana na maisha yao. Hakuna ambacho kinatokea, hakuna ambacho kinatembea katika maisha yao. You should stop negative thought. Number 4, why you should stop negative thought. Negative thinking or negative thought keep you away from your destiny helpers. Mawazo hasi yanawasababisha wasaidizi wako wa hatima wakae mbali, kwa sababu wasaidizi wako wa hatima wanavutwa na mtazamo wako. Wasaidizi wako wa hatima wanavutwa na mawazo yako. Ukiwa na mawazo negative, maanake unavutia vitu negative katika maisha yako. Lakini ukiwa na mawazo positive, unavutia vitu positive katika maisha yako. Destiny helper wanaokuja, wanakuja kwa yule mtu ambaye ana positive thought. Yanavutwa, wanavutwa. Lakini ukiwa na negative thought, maana you push them away, unawasababisha wakae mbali na wewe. Mungu amewaleta watu wa kukusaidia. Biblia inasema nitaleta watu wa kabila mbalimbali, watu mbalimbali kwa ajili ya maisha yako. Lakini hao watu hawawezi wakavutwa katika maisha yako ukiwa na negative thinking. Kwa hiyo negative thinking ina madhara makubwa sana katika maisha yetu. Ndio maana lazima tujifunze leo na tuamue leo kwamba tutaanza kufikiria positive, kwa sababu positive thought ina affect your attitude. Unakuwa na positive attitude na attitude yako ina affect maisha yako. Tunahitaji sana destiny helper katika maisha yetu. Hatuwezi kufanikiwa bila watu. Kila sehemu ili uweze kufika unahitaji watu. Ndio maana Mungu akaweka wasaidizi wa hatima, destiny helpers. Kwa nini? Kwa sababu hawa wapo katika kutusaidia kufika pale ambapo tunatakiwa kufika. Ila mawazo yako yakiwa negative, unapishana na hao watu. Au watu hawaji katika maisha yako. Hivyo ni lazima uache kujifikiria negative. Ni lazima uache kufikiria negative. Ni lazima uanze kufikiria positive. Ukiwa unafikiria positive kwa habari mfano ya biashara yako, unafikiria positive, maana yake kuna vitu vitaanza kuvutwa katika biashara yako. Kuna watu wataanza kuvutwa katika biashara yako. Wateja wataanza kuvutwa. Watu ambao wasaidizi wa kusaidia kuinuka zaidi wataanza kuvutwa. Kwa nini? Kwa sababu kila unachokifikiria kinavuta watu katika maisha yako. Number 5, negative thinking affect our relationships. Mawazo hasi yanaathiri mpaka mahusiano yetu. Hakuna mtu mwenye mahusiano mazuri akayafurahia kama yeye muda wote anafikiria negative. Maanake yeye mwenyewe anajifikiria negative, hata yule atakayekuwa naye atamfikiria negative. Kwa hiyo ukiwa na negative thinking, hata kwenye mahusiano huwezi ukayafurahia, hata kwenye mahusiano huwezi kuyafurahia. Ndio maana lazima ubadilishe namna unafikiria, ufikirie positive ili hata kwenye mahusiano yako uweze kuwa na mahusiano mazuri utakayoyafurahia. Ndio maana unakuta kuna mahusiano mengine ni lawama, mahusiano mengine ni shutuma, mahusiano mengine mtu haliziki, mahusiano mengine mtu hapendeki. Kwa nini? Yaani yeye kila kitu ni shida kwa sababu ya negative thinking. Kwa huyo mtu kumsaidia kwanza ni lazima abadilishe anavyofikiri. Na leo Mungu atakusaidia katika jina la Yesu. Ninaona kuanzia leo unaenda kubadilisha kufikiri kwako katika jina la Yesu. Naona kuanzia leo Mungu anakusaidia unaanza kufikiria positive katika jina la Yesu. Na ninaona unaanza kuishi maisha yako. Potential zako zinainuka. Mahusiano yako yanabadilika. Mungu anakuinulia watu. Mungu anajidhihirisha katika maisha yako. Stop thinking negative about yourself. Start thinking positive and you're going to see God in your life. God bless you.